Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kila mmoja atambue kwamba chama hiki ndiko ambacho kinaunda serikali na chama hiki ndicho ambacho kilitoa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na chama hiki ndiko ambacho sasa hivi kinaendesha dola zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Yote haya yamefikiwa, lakini yote haya yamekuwa kwa sababu chama kipo, na kama ambavyo nimesema kwamba sisi hatukusubiria wananchi waumie wala hatukuwa watu wa mwisho. Mpaka tunatoka hapa, jua kuna jitihada ambazo zimechukuliwa. Chama kama chama, hatuwezi tukatoka yote masuala ya uendeshaji ya ndani tukaja tukayaanika hadharani, lakini kiuhalisia ni kwamba chama kimesimama imara, na mpaka mwenyekiti anasema of course hiyo ndiyo kauli ya mwisho ya chama na huo ndio mwelekeo wa chama. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania na niwatake wa Tanzania, chama hiki hakiogopi kupeleka jambo lenye maslahi mapana na taifa hili, lakini wakati huo huo chama hiki kinasikiliza wananchi wake, lakini wakati huo huo chama hiki kinapima uzito wa jambo ambalo lipo mbele yake. Ndugu yangu, chama chetu kimejipambanua na kitaendelea kujipambanua katika masuala mazima ya kusikiliza kero na changamoto za wananchi wetu. Kwa hiyo kwenye hilo chama hakikukaa mwisho, chama kilikuwa mwanzo na chama kimeendelea kuwa mwanzo tena, sababu aliyetoa kauli ni mwenyekiti wa chama na ambaye anampongeza ni chama chenyewe kwa uthubutu, sababu ingewezekana tu akasema kwamba yeye anakaa kimya, lakini Mheshimiwa Rais amewaelekeza waziri wa fedha na amemwelekeza waziri wa mawasiliano kukaa na kujadili jambo hilo. Hayo yote ameyafanya akizingatia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata hayo makato yamezungumzwa ndani ya ilani hii, hawakuyatoa barabarani. Ukisoma ilani ya uchaguzi imeelekeza wazi kwamba namna gani ambavyo serikali zote mbili zitakwenda kusimamia kisera, kisheria, kikanuni usimamizi wa sekta ya fedha, hasa katika swala zima la ukusanyaji wa mapato kupitia miamala ya tozo za simu. Kipengele cha 20 na kipengele cha 18 kimezungumza kwa mapana zaidi. Kwa hiyo haya yote yako kwenye msahafu ama Biblia yetu ambayo inatuongoza kwenye kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini nije kwa swala la kwanza la malalamiko. Mimi nadhani wakati umefika kwa vyama vya siasa kuwa wastaarabu. Si vyema demokrasia ikawekwa upande mmoja tu, chama fulani kikashinda kuwe na demokrasia, lakini chama tawala kikishindwa ama chama tawala kikishinda hakuna demokrasia. Nimemsikia makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo akisema kwamba uchaguzi ule ni wa kihuni. Ikumbukwe kwamba mwezi Machi 28, 2021 tulikwenda kwenye uchaguzi katika jimbo la Pandani na ACT Wazalendo ilishinda nafasi ya uwakilishi. CCM hatukulalamika popote zaidi ya kuwapongeza na kuwatakia kila laheri wenzetu katika ushindi ule. Nadhani na wao wawe wastaarabu. Wananchi wamefanya maamuzi sahihi, na ukitaka kujua wananchi wamefanya maamuzi sahihi, nenda kwenye takwimu za mwaka 2020. Mgombea wa ACT Wazalendo ambaye ni marehemu alishinda kwa kura 1552 uchaguzi wa mwaka 2020. Mgombea wa CCM alishinda kwa kura 1245. Na mkumbuke kwamba mgombea huyu wa CCM ndiye mgombea aliyesimama mwaka 2020, lakini na marehemu aliyekufa ndiye mgombea ambaye alisimama mwaka 2020. Utaona namna gani ambavyo wananchi wenyewe wamepima na hatimaye wamefanya maamuzi. Halikadhalika ukiziangalia takwimu za mwaka 2021, CCM imeshinda kwa 1796, lakini ACT Wazalendo imeshinda kwa 1373. Ukipima uwiano huo utaona namna gani ambavyo kazi ya kisiasa ilivyofanyika. Lakini mliuliza kwamba kwa hapa tulipofikia, mimi nadhani niseme wazi kwa ambao hamjafika Pemba karibuni, hali ya Pemba imebadilika. Imebadilika kabisa kabisa. Wananchi wamekuwa waelewa, lakini wananchi wamekuwa watu wa kutafakuri na kupambanua mambo. Sasa wao wenzetu wakiendelea kupiga makelele, wenzetu wamejisahau. Siasa zao zimehamia kwenye mitandao.
Siasa zao zimehamia kwenye matusi na kejeli. Watanzania hawataki matusi na kejeli. Watanzania wanataka maendeleo. Na bahati nzuri serikali zetu kisiwani Pemba zimefanya kazi kubwa sana ya kuwapelekea wananchi wa Pemba maendeleo, miundombinu ya maji, miundombinu ya barabara. Sasa hivi kuna mpango mkubwa wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa kisasa kisiwani Pemba, jambo ambalo linakwenda kufungua uchumi. Hayo yote yanafanywa kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kupitia programu yake ya uchumi wa buluu. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Watanzania na wananchi wa Konde na Wapemba kwa ujumla sasa wameamka na sasa wako macho kujua ipi nyeupe, ipi nyeusi na ipi nyekundu katika swala zima la kusimamia maendeleo yao.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.